Nimeona mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA jana wamefanya clarification kidogo kwamba mwanzo watu walitafsiri kama wamezuia matumizi ya VPN.
Najua sentensi yangu wakati naanza nimesema kumekuwa na mkanganyiko kidogo tokea mamlaka ilipotoa taarifa.
Mm, mhm. Mm.
Hatufahamu VPN ni nini, hatufahamu kama ni kifupi cha neno, kwa sababu tunaishi lakini vingi hatuvijui.
Mhm. Mm. Mm.
Na katika hili, je, ikitokea ama kama ambavyo tulivyosikia ni kweli sisi, je, sisi ni nchi ya kwanza kuzuia masuala ya VPN?
Mm. Mm. Mm.
Imekuwa kama swali.
Okay.
Sijasema kwamba VPN imezuiwa.
Mm. Sawa.
Niendelee kidogo.
Endelea, endelea. Mhm.
Karibu mtaalamu.
Kwa majina naitwa Constantine Samuel Madalali, ninatokea jukwaa la wataalamu wa teknolojia Twitter,
Ndio.
Mm.
almaarufu kama TOT Tex. Kwa wanaofuatilia masuala ya teknolojia Twitter lazima watakuwa wanatujua.
VPN inawakilisha kirefu cha neno gani na ni nini?
VPN ni kifupi yenye maneno yenye herufi tatu VPN, na kirefu chake ni Virtual Private Network.
Virtual Private Network.
Virtual Private Network.
Ndio.
Hicho ndo kirefu chake.
Ndio.
Mm.
Na maana sasa kwa lugha ya Kiswahili sasa ili kila mtu aelewe sasa.
Ya nyumbani na sisi Wapagala huko msituache.
Ili kila mtu aelewe.
Tuielewe VPN vizuri.
Mhm.
VPN ni mtandao binafsi. Ni mtandao binafsi ambao watu huwa wanautumia. Kwa mfano kuna yale maudhui ambayo yamezuiliwa na nchi husika watu wasiyaone.
Mm.
Mfano maudhui ya pornografia,
Picha za ngono.
Mm.
picha za ngono, yanakuwa yamezuiwa na nchi kwamba haitaki watu wawe na access ya haya maudhui.
Mm.
Sasa mtu anataka nchi imezuia, kwa maana ukitumia simu yako kwa kawaida uki search hizo sites za pornografia huwezi kuzipata kwa sababu nchi imezuia.
Mm.
Sasa mtu anatumia VPN, akishatumia VPN anakuwa na uwezo wa kuaccess yale maudhui ya pornografia. Lakini pia matumizi mengine ambayo watu wao wanatumia VPN, pia mtu wanatumia VPN kwa mfano kuna huduma ambazo ziko tu baadhi ya nchi, lakini kwa nchi zingine zinakuwa bado hazijafika.
Mm.
Mfano kipindi kile Elon Musk anachukua Twitter ambayo sasa hivi ni X,
Mm.
alikuja akaleta kitu kwamba Twitter, kuna Twitter ya kulipia na Twitter ambayo sio ya kulipia. Twitter ya kulipia ilikuwa ina faida kidogo kwa sababu watu walikuwa ali introduce kitu cha watu kuanza kulipwa kutokana na matangazo ambayo yanakuwepo kwenye ule mtandao. Sasa ile Twitter Blue ilikuwa baadhi ya nchi. Sasa ili mtu aweze kusubscribe kwenye Twitter Blue, yani kuipata ile Twitter Blue ile ya kulipia, na wakati huo Elon Musk hajaifikisha Tanzania, anatumia VPN. Afu ile VPN akishaitumia inamfanya aonekane yupo kwenye nchi zile ambazo unaruhusiwa kuweza kulipia Twitter Blue na kuweza kupata manono yote yaliyopo kwenye Twitter ya kulipia.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtandao ambao unaruka mtandao mwingine, unaweza uka bypass mfumo
Yes.
Yani kwa mfano sasa ili ieleweke kirahisi, kwa mfano nichukulie, nitolee mfano wa posta.
uliopo.
Mm.
Mfano wa posta. Kikawaida wewe Bwana Gerald Hando una barua ambayo unataka kumtumia Bwana Zembwela. Hiyo barua unaiandika wewe, unaweka kwenye bahasha, unaipeleka posta. Sasa huyo posta ukienda kwa upande wa mtandao, posta ni ISP, Internet Service Provider, ambao ni mtandao wa simu.
Ndio.
Unaona, mtandao wa simu. Unapoifikisha posta, posta wataangalia anwani ulioandika wewe. Anwani ulioandika bwana inaenda Morogoro tuseme kwa Bwana Zembwela. Kwa hiyo posta watakachokifanya watapeleka kwa Bwana Zembwela. Wakati huo ujue kwamba unapokuwa unaipeleka posta ile barua kunakuwa hamna usiri, kwa sababu si wanaweza kaifungua ile barua.
Ndio.
Wanaweza kaifungua, na wakifungua kwa mfano kama mmeandika labda vitu ambavyo ni kinyume cha sheria, wanaweza wakafungua, wakafunua, wakasoma, na kwa mamlaka ambazo zinasimamia sheria zinaweza zikaja posta zikataka Bwana Zembwela na Gerald Hando wanawasiliana, tunaomba tunaweza tukaangalia ni kitu gani Wanawasiliana,
Sahihi kabisa.
Mm.
wanaweza wakapata kwa sababu si iko wazi, si ndio?
Ndio.
Sasa inakuja VPN.
Mm.
Ikija VPN lengo lake ni kwamba kunakuwa kuna usiri, wanakuwa hawana uwezo wa kujua mawasiliano ambayo unayafanya kati yako wewe Gerald Hando na Bwana Zembwela.
Kwa kutumia VPN.
VPN, ukiweka VPN hapo inakuja inafanya hicho kitu kwamba hawatakuwa na uwezo wa kuweza kujua ni taarifa gani ambazo mnawasiliana.
Good morning.
Habari za asubuhi.